Sasa majibu yapo hivi. Binti, uwezo wa kubeba mimba unao, ila tatizo lipo kwa bwana mkubwa. Wewe hapo nguvu za kiume unazo, ila uwezo wa kumpa binti mimba hauna.
Dokta, unamaanisha nang'ata ila sina madhara?
Haswa kabisa.
Dokta, vipi kwa mfano tukitumia mitishamba hatuwezi tatua hili tatizo lililotatuka?
Yaani hiyo ni mazima.
Kwa hiyo dokta, tunavyonyumbulika kote kule hana uwezo wa kunizalisha.
Yaani hapo ni mlikuwa mnafanya mazoezi.
Pole mume wangu.
Siliweke hivyo, nitajisikia vibaya.
Mungu akurehemu.
Na kwako pia. Unajua wife, mimi nisikudanganye, masuala ya hospitali huwa siyaamini sana. Masuala ya vipimo, kama huyo daktari eti oh, siwezi kuzalisha, wewe unamwamini?
Mimi kwa nini nisimwamini?
No. Mimi simuamini.
Kwamba wewe unataka usemeje?
Vipimo atakuwa amekosea au vipimo vitakuwa vime expire.
Kwamba mimi ndio siwezi kuzaa
Sijasema hivyo sasa, mimi nimeongelea vipimo.
au nikajaribu sehemu nyingine afu nione kama naweza kuzaa au siwezi kuzaa.
Eh?
Basi mimi nataka mtoto.
Sasa ndio unasema ukajaribu kwingine, ni test gani hizo? Eh? Ni kwamba unaenda kuomba ajira sehemu nyingine. Kwani hata hivyo sio lazima binadamu wote tuzae. Yaani tunaweza tukaamua tusi tukawa kipekee tukakaa bila watoto. Unaionaje hiyo?
Oh, mwanamke mwingine, wanawake ni wengi, hiki kimbilikimu umekitolea wapi? Ah, jamani. Mwanamke ni kula tu kula tu kula tu, kile kile kinakula kinakula, kuzaa kizai. Ah, mwanangu si umerogwa? Ah, wanawake wafupi hazai, hafanyi chochote, kinakula kuanzia asubuhi mpaka jioni. Namwambia mwanangu, tafuta hata kijijini wanawake uoe, wanaweza kukuzalia. Kimekaa tu muda wote ni kunyosha miguu kwenye kochi.
Unaonaje kumwambia mamako ukweli?
Usiliweke hivyo kwa watanidharau. Unajua kuonekana mfupi, sawa, mweusi, mnene, alafu huna hela, huna nguvu za kiume za kuzalisha. Unajua kwenye ukoo ni fedha.
Hivyo kwa hiyo wewe unaona raha mamako anavyonidhalilisha huko nje. Ameongea hapa ndani, ameona haitoshi. Ameona nichafue mimi kwa majirani zangu kama mimi sizai.
Sikiliza, simama kama mwanamke unitetee, ila usiujishe siri kwamba mimi nang'ata ila sina madhara. Simama katika engo hili.
At least ingekuwa na kifua cha kubeba haya mazito anayopitia, angekuwa anaongelea ndani. Ila anaongelea nje, ananichafua mimi kwa majirani zangu, nikipita naonekana mimi ni mgumba.